Hello guys, good morning to you. Welcome back to my YouTube channel. Thank you for tuning into Kamacha and Mama Gift channel. Kama ni mgeni katika channel, make sure you subscribe, like, share, and also don't forget to comment into my channel. Hello guys, hope mko fiti. Mimi niko poa, nimeamka. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Hamjambo by the way, na wenye ambaye hamjaamka, ninawaomba muweze kuamka tuanze siku. Okay guys, by the way, mimi najua makelele ya chura haiwezi ikazuia ng'ombe kunywa maji, so wacha tusonge tukiendelea mbele, tukifanya kazi, tukijua kana kwamba Mungu yuko. Okay guys, by the way, kuna hii story ninataka tu guys muweze kupatia kutoa ushauri yenu kwa hii kitendo chenye ambao huyu mwanadada ambaye ako Saudi Arabia ameweza kufanya, na venye tunaongea tu hivi ameweza kukamatwa na ako polisi ameshikwa. There is an agent here in Nairobi amenitumia hii picha ya huyu msichana na zile vitu zenye ambazo ameweza kufanya kwa bosi wake. Anyway guys, huwa tunasemanga Waarabu ni wabaya, tujakataa, lakini pia sisi pia si wazuri. Yaani kuna kitendo chenye ambacho mwanadada amekifanya venye mnaona tu hapo. Huyu mwanadada sasa amefanya vitu zingine. Kuna kitu utaenda ufanye tu katika nchi ya Uarabu na ufungwe, imagine na ufungwe, agent hatakusaidia na hakuna mwenye ambayo ataweza kusaidia. So huyu mwanadada venye mnaona tu hivyo, hizo vitu zenye mnaona tu hapo, aliweza kubeba zote akitoka Ukambani akielekea Saudia. Ati rafiki yake alimwambia anampeleka kwa mganga bakapewe madawa. Anapofika kwa nyumba anaenda kufanya kazi, aweze kukua kama anasikizwa na mdosi na yeye ndiye atakuwa kusema. Wa? Nawambia marafiki ni wabaya, marafiki ni wabaya. So msichana amestakiwa kwa ofisi baada ya yeye kushikwa akapelekwa polisi. Sasa akapigia watu wa ofisi, watu wa ofisi wakaenda pale wakashuhudia, wakapiga picha hizo vitu venye mnaona hizo material zake zenye ambazo alikuwa amejihami nazo, kana kwamba anaenda kufanya kazi Saudia, yeye ndiye anataka kuwe boss kwa hiyo nyumba. Hey, watu wangu, hii dunia iko na mambo. Huyu msichana ni dangerous kwa usalama, mimi hata nimemuogopa. Sasa mimi nataka tu unapokuwa na comment tu hapo useme wewe kama wewe ungefanya namna gani, amefanya vizuri ama venye wamemshika wamefanya makosa ama pia wao wamefanya mzuri. Juu hapa sasa tusikue upande moja, tusaidie pande zote mbili. So comment yako itakuwa ya maana katika hii conversation yetu. Okay, huyu msichana, wacha tu niende straight to point. Huyu msichana inasemekana kana kwamba aliweza kubeba uchawi alipokuwa anatoka kwao, na aliambiwa na rafiki yake kana kwamba wakampeleka kwa mganga, bakapewa madawa. Hizo mizigo yote venye mnaziona, hizo mizigo zote alizibeba akipeleka kwa Mwarabu, na akaambiwa anapofika huko hiyo dawa itafanya anapochukua nywele za wadosi wake ndio aweze kuwachukua akili. Si mnajua akili ni nywele. Msichana mganga alimdanganya kana kwamba akili ni nywele. Sasa akamwambia achukue nywele za wadosi, sijui afanyie nini. Sasa msichana akaingia kwa bafu ya kulingana venye alikuwa anaelezea watu wa kampuni walimpeleka, mara aliingia kwa bafu akachukua kichanuo, akachukua nywele za bibi ya Mwarabu. Sasa wacha ifike siku yenye ambayo anataka nywele za dadi. Sasa Mwarabu mwenye nyumba mbaba. Sasa kuna makasi nasikia zinachinjanga kuku huko Uarabuni. Msichana alipoona mzee amejiwekelea kwa kiti, yani amepunzika, kausingizi kamembeba, msichana ndio huyo amechukua ile kimakasi, anang'ang'ana akate zile nywele, akasahau kana kwamba kwa nyumba kuna kamera, na yu mtoto mmoja akamuona. Mtoto alipomuona mtoto hata hakustua anti, mtoto alikimbia tu bedroom akaita mamake. Mamake kukuja. Mamake kukuja akamwangalia anti venye anakata nywele na anti hakuwa ameona kana kwamba kama anaonekana. Kumbukeni ni mshamba ndiye alikuwa hata hajamaliza mwezi. Wa! Sasa huyu msichana bosi wake mumama anajua Kizungu, akamuuliza, "What are you doing?" Msichana kushtuka ameshakata nywele ya bosi wake, na baba akaamuka. Mara hiyo hiyo msichana akaanza kuulizwa alikuwa anafanya nini. Msichana amewekelewa maslap.
Msichana sasa, si mnaelewa tu, hata ungekuwa wewe ndio ungemshika, si bado tu aunge react? So bakaingia kwa room yake, wakachukua bag yake, wakasearch hiyo bag. Sasa kusearch ndani ya hiyo bag ndio kumepatikana hizo mauchawi zenye ambazo alikuwa amebeba. Kuulizwa, kufunguanisha hizo vitu, kukaonekana kuna nywele, na hizo nywele zikaonekana kana kwamba ni za mumama Mwarabu. So bakamwambia wanampeleka polisi. So ile tu ya kuwa kama anajielezea, akaanza kuambia msomba msamee, sijui ni rafiki yake alimwambia nini nini, Mwarabu hataki kusikia. So finally msichana akabebwa akapelekwa police station. Venye tunaongea hivi, huyu dada jana ameweza kuwekwa ndani. So kuna agent wenye ambao walikuwa wanafuatilia hizi stori zangu zenye ambao nakuja nikiweka hapa kwa mtandao za kuhusu hao wasichana venye wanateswa huko Saudia. So mmoja wao ndiye ameniambia, Kamacha, hatujakataa hata kama unapitisha hiyo information kwa mitandao, si kwa ubaya, lakini pia sisi tunapitia magumu sana kama ma agent. Tunatoa watu hapa wanatuomba kazi, tunawapeleka, lakini pia nao wanafika pale wanaenda kuharibu kazi na inafika wengine mpaka wanafungwa na hatuwezi tukawasaidia. Ndio sasa akanipea hiyo mfano ya huyu msichana na akanitumia hizo vitu, akaniambia just to imagine, huyu msichana alikuja kama anataka kazi, amepelekwa kazi vizuri, hajamaliza mwezi, hata hajalipwa hata mshahara wake wa kwanza, ndio huyu amepatikana akikata bosi wake nywele. Watu wangu, kusema ukweli sasa hapa nataka tu hata nyinyi mseme tu ukweli. Ungekuwa ni wewe ungefanya namna gani? Mwarabu ni mubaya, msichana ni mubaya, nani mubaya kwa watu wawili? Juu kusema ukweli, hata wakwe ni wewe umekaa tu hivi kwa nyumba umelala, upate mtu alikuwa anakata bwanako nywele, utafiru namna gani? Oende kusearch ndani ya nguo zake, mupate amebeba mauchawi ameleta kwa nyumba ya wenyewe. So yeye aliambiwa na rafiki, kumwambia apige rafiki simu, kupiga simu ya rafiki, alipoambia rafiki nimeshikwa na Kiswahili, rafiki alizima simu na ni kama akamblock. Mnaona marafiki? Mnaona marafiki? Sasa rafiki nawaambia amemblock huyu rafiki sahi. Sasa yeye amebaki na amani kwa kazi, mwingine akiwa kama amefungwa kwa polisi. Msichana wenyewe sasa yeye atakaa tu pale ndani. Lakini mimi niwaulize, Nani aliwaambia kana kwamba uchawi inasaidia kila kitu? Mwachane na ile yenye ambayo mnasemanga sijui tuweke maji kwa mdomo tunyamazishe bosi wetu, sijui tufanye nini. Lakini mtu anabeba paka miungu, mnaona tu hizo vitu penye. Hi guys. Yaani mimi hata nimeshangaa. So agent pia anasema sisi tunaonekananga wabaya, sisi tunaambiwanga oh, wao wasichana wakifika pale hatuwafuatiliangi nini nini. Sasa huyu mtu kama huyu ungemsaidia namna gani? Sasa tutoe tu hii chenye nataka tu ni mcomment tu hapa. Ungekuwa ni wewe, huyu msichana ungemsaidia namna gani? Wewe ndio ulimpeleka kwa hiyo nyumba? Msichana ndio huyu, hata paka ameulizwa vizuri, hizi vitu zilipitaje airport? Akasema hizo vitu kwenye alikuwa amezificha ndani ya bag, kumbe alikata bag, suitcase vizuri na akaziweka huko chini. Akakujua kuna chuma kinakuanga kwa suitcase, ati akang'oanisha, akaweka, alafu akarudisha hiyo chuma. Yaani abebe vitu zake zikiwa salama. Hiyo yote ni kwenda ati kuweza kujipendekeza kwa kazi. Kujipendekeza kwa kazi. So fanye tu kazi yako na bidii, hiyo ingine wachia Mungu. Hiyo ingine wachia Mungu. Sasa saizi amefungwa. Juu for sure huyu msichana amefanya vibaya sana, vibaya sana, vibaya sana. Hata hujamaliza mwezi hata moja, wameshaanza kukata bosi wako nywele, wamechukua nywele. Sasa hizo nywele alikuwa anaenda yeah. Sasa sijui kama alikuwa ameambiwa hiyo nywele afanyie nini. Yaani nawaambia watu wangu, wa. Sasa mtu kama huyu ungekuwa wewe ungemsaidia namna gani? Make sure una like video, comment tu hapo, tuone wewe maono yako inakuwa namna gani. Juu yenyewe yeye mwenyewe ndio amejiharibia. Na tunaambiwanga mwiba wa kujitakia waambiwi pole. Tungetaka sana kumwambia pole, lakini sasa hata yeye ameenda too much, yani ameenda mbali. Kwa time mtu tu amelala kwa kiti. Ati amekimbia kuchukua makasi kuja mkate nywele. Na kwa hiyo nyumba kuna kamera. Nani mwenye ajui nyumba ya Mwarabu hawezi kosa kamera?
Sasa saa hizi penye tunaongea hivi ako ndani, wantu wangu ako ndani. Sasa mimi hata by the way ni agent tu ndiye amezungumza na mimi. Hii story nashare na nyinyi imetoka kwa agent wenye ambao walikuwa wameprocess akaenda. So saa hizi hata wananiuliza, at the end of the day mtasikia mnasema sisi ndio wabaya, sisi ndio wabaya, lakini na nyinyi mtuambie, ungekuwa wewe ungefanya namna gani? Ungekuwa wewe ungefanya namna gani? Angekuwa ni mzee wako kama bibi yako amelala upate anakatwa nywele, wewe ungefanya namna gani? Sitaki hii story tuchukue ati kana kwamba tuko upande wa Mwarabu ama upande wa, lakini nataka tu wewe mwenyewe kivyako, nataka comment tu hapo, angekuwa wewe ungefanya namna gani? So guys, mlike the video, msubscribe na mshare. Mimi ninawapenda, I love you.